Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, mara nyingi sana mtu ambaye anakupenda huwa hawezi kukuacha kwenye changamoto. Mtu ambaye anakupenda anasimama na wewe kwenye changamoto, lakini pia mara nyingi anapigana kwa ajili yako. Mtu ambaye anakupenda huwa hakuachi upotee, mara nyingi anakuambia ukweli ili uweze kujirekebisha na mwisho wa siku ubaki katika njia salama. Ni kama mama kwa mtoto wake. Mama kwa mtoto wake hawezi kukubali kila siku mtoto wake ateseke, hapana. Lazima asimame upande wa mtoto wake na kumtetea mtoto wake kila iitwapo leo. Mfano kwa Zari the Boss Lady juzi kati aliweza kumtetea mtoto wake kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wanasema kwamba mtoto wake ni shoga na vitu kama hizo. Tunakumbuka kwamba mtoto wa Zari the Boss Lady aliweza kuingia live na kuweza kuzungumza vitu vingi sana kwa watu walio wengi na kusema kwamba ni shoga, lakini hakumaanisha vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Lakini kutokana na picha mbalimbali pamoja na videos ambazo zinapostiwa kunako mitandao ya kijamii, wengi wamekuwa wakifikiria kwamba mtoto yule kweli ni shoga na vitu kama hizo. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba mama lazima abaki upande wa mtoto wake na kumtetea mtoto wake, hawezi kumwacha. Hiyo ni kwa sababu mama ana upendo wa dhati sana kwa mtoto wake, na mara nyingi huwa anamtetea kwa kila hali, na mara nyingi huwa anapigana kwa ajili ya mwanae. Kwa hivyo Zari the Boss Lady alipigana kwa ajili ya mwanae na kumtetea, na mwisho wa siku tulishuhudia kwamba mwanae alikuwa hayuko kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria, ijapokuwa kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea. Kwa hivyo Zari the Boss Lady aliliweka wazi jambo hilo na kusema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamsumbua mtoto wake, hivyo alikuwa anazungumza vile ili watu wengi wasimsumbue kunako social medias, hasa kwenye Instagram. Kwa hivyo alizungumza vile sio kwa kumaanisha kwamba kweli yeye ni hivyo na vitu kama hizo, japokuwa bado watu wengi wanaamini kwamba ni hivyo, kwamba mama anamkingia mtoto wake kifua tu, lakini ni hivyo kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe alizungumza huyo mtoto wake. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake, lakini kama mama alibaki upande wa mtoto wake na kumtetea na kupigana kwa ajili yake. Kwa hivyo heshima kubwa sana kwa mama pamoja na watu wote ambao wanaonyesha upendo kwa wale watu ambao wanapigana kwa ajili yao. Bwana, hii ni Zedee Media. Kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification. Bwana, kumekuwa na vita kubwa sana kati ya Zari the Boss Lady pamoja na ex wa Diamond ambaye ni Wema Sepetu. Kila mmoja anafahamu hilo kwamba vita hii imekuwa ni ya muda mrefu sana. Wengi wanajiuliza maswali mengi sana, ni kwamba vita hii inaendelea au itaisha lini? Kwa sababu tunafahamu vita hii ilianza zamani sana kipindi hicho Diamond alivyoanzisha mahusiano na Zari the Boss Lady, basi vita hii ilianzia hapo kwamba Wema Sepetu alikuwa na bifu kubwa sana na Zari the Boss Lady kwa sababu amemchukua mtu ambaye anampenda. Bwana, vita ile ilipigwanwa kwa muda mrefu sana. Tena ilikuwa ni vita baridi kwa sababu vita ile ilikuwa watu wengi wanafahamu imeisha, lakini kumbe vita hiyo bado inapigwana mpaka leo. Na mpaka sasa Wema Sepetu ameamua kuachia, yani ameamua kusarenda kwamba vita hiyo imemshinda. Kwa hivyo akaamua kuomba msaada kwa Mange Kimambi kwamba amsemee, kwa sababu kwa upande wake yeye hana mdomo wa kuongea, lakini pia hawezi kuchamba na vitu kama hizo. Bwana, hii imeenda viral sana kwa sababu siku ya jana tumeshuhudia kwamba Wema Sepetu aliweza kuposti kwenye IG yake na kusema kwamba watu amuombe msamaha kwa Mange Kimambi kwa sababu ya kwamba yeye hamjibu Zari the Boss Lady. Mange Kimambi alikasirika kuona kwamba mbona Wema Sepetu ametulia huku Zari the Boss Lady anamuattack na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja aliweza kupitia posti zile na kuweza kujiridhisha na kuweza kutoa maoni yake kwenye posti zile. Kwa hivyo siku ya leo nitakusomea maoni ya wadau ambao wao wametoa maoni yao kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kabla ya yote tunafahamu kwamba Diamond na Zari the Boss Lady kama jinsi ambavyo tunafahamu ni mtu na mzazi mwenzake, lakini pia mahusiano yao kwa sasa ni mazuri sana. Naweza kusema kwamba kwa sasa mahusiano yao yako fresh, hamna dosari na vitu kama hizo. Kwa hivyo Diamond kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ameamua kusimama na Zari the Boss Lady kama mama watoto wake, lakini pia mtu ambaye anampenda sana. Na hiko kimeonekana jana baada ya Diamond kuweza kuzungumza kile ambacho alikizungumza na kusema kwamba siku zote mwache mtu ambaye unaona kabisa huwezi kupambana naye. Cha kufanya tu ni kuweza kupambania maisha yako na kupigania ndoto zako, lakini ukipigana na mtu ambaye unafahamu kabisa huwezi kumpigana naye, basi unapoteza muda wako. Yaani ni kwamba kama vile unatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu mtu ambaye unapambana naye mwisho siku unaweza kupotezea muda wako na huwezi kumshinda na vitu kama hizo. Hiyo inamaanisha kwamba watu ambao wanapambana na Zari the Boss Lady ni bora tu angeachana kupambana naye, kwa sababu Zari the Boss Lady hana cha kupoteza, lakini kwa hawa ambao wanapigana naye wana vitu vya kupoteza. Kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akipata madili mengi sana hapa Tanzania, amekuwa akipata madili kibao sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo Zari the Boss Lady amekuwa akipata madili kibao hapa Tanzania, tofauti na mastaa waliopo hapa Tanzania, wakina Wema Sepetu, Jack and Wolper na wengine wengi ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika game hapa Tanzania. Zari the Boss Lady ni socialite, lakini pia ni mtu maarufu sana, mfanyabiashara maarufu Uganda, lakini pia huko Afrika Kusini. Na wengi wanamfahamu Zari the Boss Lady kama mmiliki wa chuo kikubwa sana huko Afrika Kusini. Lakini Zari the Boss Lady amekuwa akipata maadili makubwa sana hapa Tanzania kama mzao wa hapa, lakini sio mzao wa hapa. Kwa hivyo Diamond anajaribu kuambia kwamba msipambane na mtu ambaye mnaona kabisa hamwezi kupambana naye, badala yake nyinyi fanyeni kazi ili mwisho wa siku mweze kupata madili kama Watanzania. Lakini mnaona kwamba anapambana na mtu, lakini yeye ndiye ambaye anakuja kuchukua madili hapa Tanzania, anapata madili makubwa, anaingiza mtonyo kutoka hapa Tanzania na vitu kama hizo. Kwa hivyo Diamond alijaribu kuwaambia kwamba muache kupambana na Zari the Boss Lady, kwa sababu mwisho wa siku nyinyi ndio mnapoteza muda wenu na mwisho wa siku mnapoteza pesa zenu kwa kuwekeza sehemu ambazo hampati na vitu kama hizo. Kwa hivyo siku ya jana bwana, kila mmoja alizungumza la kwake, ambapo baada ya Wema Sepetu kuweza kumuomba msaada Mange Kimambi, tulishuhudia kwamba Mange Kimambi aliweza kuposti picha mbalimbali kwenye IG, picha za Zari the Boss Lady akiwa na mponda na vitu kama hizo, mara akisema kwamba amefanyiwa upasuaji mara 12 kwa sababu ya sura yake, kwamba alikuwa anaelekea kuzeeka, lakini alivyofanyiwa upasuaji basi akarudi kuwa katika hali fulani hii. Mwangalia Zari the Boss Lady ni kama mtoto wa miaka 19 au 18. Kwa hivyo wengi wanasema kwamba amefanyiwa upasuaji mara nyingi sana. Kwa hivyo hilo Mange Kimambi alilizungumza kwenye IG yake baada ya kuweza kuposti picha mbalimbali za Zari the Boss Lady. Amechagua zile picha ambazo zinaonyesha kwamba Zari the Boss Lady hajapigwa akiwa katika utayari wa kupigwa picha au amepigwa picha ambazo hazina quality na vitu kama hizo. Kwa hivyo hizo picha aliziposti kwenye IG yake na kusema kwamba huyu bana amekuwa mzee na amefanya upasuaji mara 12 ili aonekane bado ni kijana na vitu kama hizo. Bwana, hii imeenda viral sana na kila mmoja amekuwa akizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba mtu ambaye anakupenda huwa anasimama kwa upande wako, lakini pia anakutetea kwa hali yote ile, na mara nyingi sana huwa anapigana vita kwa ajili yako. Kwa hivyo tumeshuhudia kwamba Diamond amepigana vita ya Zari the Boss Lady kwa kuwaambia ukweli wakina Wema Sepetu, wakina Mange Kimambi na wale wote ambao wanamponda sana Zari the Boss Lady kunako mitandao ya kijamii, kwamba anamaanisha kwamba siku zote Zari the Boss Lady anapambania katika upande wake, lakini pia anaangalia kitu gani ambacho atakipata katika vita hiyo ambayo anaipigana. Hapigani tu kwa ajili ya kufurahisha mashabiki na vitu kama hizo. Hiyo inamaanisha kwamba Zari the Boss Lady umaarufu wake huwa unampa faida kubwa sana kwenye biashara zake, lakini pia kufahamika na watu wengi, kupata madili tofauti tofauti. Hicho ndio kitu ambacho Diamond alikimaanisha kwamba mwisho wa siku unapigana na mtu ambaye yeye anapata madili kukuzidi wewe, mtu ambaye mwisho wa siku anapata pesa kukuzidi wewe, tena anapata pesa nchini mwako ambapo wewe upo, na wewe pia ni mwigizaji mkubwa mzuri. Kwa hivyo cha kufanya tu ni kuweza kupambania katika sehemu yako kuliko pigana vita ambazo huwezi kabisa kuzipigania. Kwa hivyo alizungumza kitu ambacho ni cha ukweli na kitu ambacho watu wengi wamefurahia na kumpa big up kubwa sana mzee mzima Diamond kwa kile ambacho alikizungumza. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu siku ya leo bana, Diamond amesafiri na kuelekea kule Zanzibar ambapo kule atakaa kwa muda wa wiki moja akikamilisha albamu yake ambayo itaachia mwaka 2021 kama jinsi ambavyo alizungumza. Kwanza alienda kule Afrika Kusini kwa Zari the Boss Lady, na sasa hivi ameenda hapo Zanzibar kwa ajili ya kukamilisha albamu yake ambayo anaiachia mwaka 2021. Wale wengi wanasubiria kwa mkubwa zaidi kuona albamu hiyo, kitu gani ambacho kiko ndani ya albamu hiyo, kwa sababu Diamond anasema kwamba huu ndo muziki wa kweli ambao anaelekea kuachia hivi karibuni. Bwana, katika hilo una maoni gani? Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza nikimaanisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo tukometisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na serikali kutoka hapa Zedee Media. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, na hapo tukometisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.